Ama somo tutakwenda kujifunza linasema nazitaka akili zangu. Nianze kwa kusema kwamba akili ni uwezo wa kujua mambo, kufahamu jinsi inavyopaswa iwe katika utendaji. Akili ni uwezo wa kujua mambo, kufahamu jinsi inavyopaswa iwe katika hali ya utendaji. Kwa hiyo mtu anapokuwa na ufahamu wa kujua jinsi inavyopaswa katika hali ya utendaji, basi huyu mtu tunasema ana akili. Bwana apewe sifa sana, kwamba huyu mtu ufahamu wake uko sawa, hauna shida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia ni kipengele cha kiungo katika nafsi ya binadamu. Akili ni kipengele cha kiungo cha nafsi ndani ya binadamu. Jambo jingine tena kwa chini yake ni kifaa cha kutafasiri mambo au habari yoyote na kupeleka katika roho ya binadamu, kwamba tunaweza kusema ni kifaa cha kutafasiri mambo au habari yoyote na kupeleka katika roho ya binadamu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na akili anakuwa na uwezo wa kutafasiri mambo au habari yoyote na kupeleka katika moyo wa mwanadamu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo unapopeleka kwenye moyo wa mwanadamu na kuchukua kitu cha rohoni kuleta katika nafsi ya binadamu. Kwa hiyo inapopeleka katika roho ya binadamu na kuchukua kitu cha rohoni kukileta katika nafsi ya binadamu, kwa hiyo inapeleka kwenye roho, alafu inachukua tena inaleta katika nafsi ya binadamu. Bwana apewe sifa sana. Lakini pia nafsi ni pumzi ya Mungu iliyowekwa ili kumfanya mwanadamu kuwa timamu. Nafsi ni pumzi ya Mungu iliyowekwa ili kumfanya mwanadamu kuwa timamu. Bwana apewe sifa sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi, tusome hapo uanze kuona. Tunajifunza hili somo ni muhimu sana kwetu tunaofika, kwa sababu tutaombea akili zetu na akili za watu ambao wanatuzunguka kwenye maisha yetu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa alipopumzia pumzi ya uhai, ndio mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi huitofautishi sana na akili, manake unaanza kuona kwamba mtu baada ya kupuliziwa pumzi ya uhai akawa nafsi hai, manake akawa na uelewa ama kujitambua sasa. Bwana apewe sifa sana. Akawa mtu nafsi iliyo hai. Bwana apewe sifa sana. Unapozungumza akili zangu, ni sentensi yenye kuelezea wingi. Hivyo akili za binadamu ziko katika mfumo wa wingi. Yaani unapozungumzia nazitaka akili zangu ama akili zangu, ni sentensi ambayo ipo katika wingi. Kwa hiyo akili za mwanadamu ziko katika hali ya wingi. Na hii tunasoma Methali sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5 hapo. Methali sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5 hapo. Angalia hapo, maandiko yanasema, ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kunaanza kuona maandiko yanatuambia ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri. Utakapopata kibali na akili nzuri. Kumbe kuna kupata kibali na kuwa na akili nzuri. Maanake kama kuna akili nzuri, basi kuna akili ambayo si nzuri. Na mtu anapokuwa na akili ambayo si nzuri, maanake amechanganya. Maanake anakuwa anafanya mambo ya ovyo kwa sababu ufahamu wake umeshikiliwa. Haleluya. Hili somo ni muhimu sana. Tutakwenda kukomboa akili zetu, tutakomboa akili za watoto wetu, tutakomboa akili za ndugu zetu, tutakomboa akili kama baba, akili ya mama wa familia, akili ya baba wa familia, kwa sababu kumbe akili inaweza ikashikwa, akili inaweza ikachanganywa. Ni kitu ambacho hakionekani, huwezi ukakishika, lakini kinaweza kikachezewa. Haleluya. Maandiko yanasema hiyo Methali 3 mstari wa 4 mpaka 5, ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri. Kuna kibali na akili nzuri. Mtu anaweza kukaa na kibali lakini akawa hana akili nzuri. Wako watu wanakubalika lakini akili zao haziko sawa. Kwa nini? Kwa mambo yao ya ovyo ovyo. Mtu ana umaarufu kwa sababu ya mambo yake ya ovyo. Elewa vizuri. Haya, inaendelea kusema hapa, mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Maanake unapata kibali mbele za Mungu kwa sababu una akili nzuri, na mbele za wanadamu. Haleluya. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo maisha yetu tunatakiwa tumtumainie Bwana kwa moyo wetu wote, kwa moyo wako wote, wala usitegemee nini? Akili zako. Haleluya. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe akili ziko katika hali ya wingi unapozungumzia sentensi hizi. Naposema nazitaka, hii ni sentensi yenye mfumo wa kudai kwa nguvu, tendo la lazima bila ombi. Manake nazitaka akili zangu. Neno nazitaka ni tendo ambalo linadai kwa lazima, si ombi. Manake ni lazima. Manake nazitaka, yuko aliyezichukua. Nazitaka ni haki yangu, kwa sababu Mungu aliponiumba aliweka akili ndani. Kuna mambo mengine yaani hatuhitaji kumuuliza Mungu, ila Mungu aliweka tu akili ndani. Hapo umekuja, manake umeshtuka, ufahamu ukaja, akili ikaja, ukajua sasa pamepambazuka, siwezi kutoka nje sijavaa. Manake hiyo uhitaji kupiga magoti mwambie Mungu nivalishe. Akili tu imewekewa kwamba unapokuwa ndani, labda umelala, utatoa nguo, utalala. Unapoamka huwezi kutoka kwa watu ukiwa hivyo. Manake ukitoka ukiwa mtupu, manake sasa tunaanza kujua hapa, jamii inaanza kufahamu, ama watu ambao wanakuzunguka kwamba huyu tayari ana tatizo, manake anahitaji msaada wa kutoka kwenye tatizo, kwa sababu si kawaida mtu kutembea mtupu. Kwa hiyo tunaposema nazitaka, manake ni tendo ambalo ni lazima, si ombi, kwa sababu ni haki yako, ni haki ya ndugu zetu ambao ufahamu wao hauko sawa. Tumwambie Bwana, aliyechukua ufahamu, aliyechukua ufahamu wa wanangu, aliyechukua ufahamu wa mume, aliyechukua ufahamu wa mke, aliyechukua ufahamu wa chochote, e Bwana Yesu, nazitaka akili zangu. Bwana Yesu sana. Maana yake ni tendo ambalo si la hiari, ila ni ombi. Nazitaka, ni haki yako, ni haki yako uombe. Na kama tunasema nazitaka, yuko aliyechukua. Na wiki hii kwa maombi haya, Hakika mwana wa Mungu, kama kuna mahali popote adui ameshikilia ufahamu wa kwako, ni lazima shetani arejeshe pamoja na majeshi yako. Ufahamu wa mtu uwe sawa, awaze biashara, awaze mipango mizuri, awaze namna ya kuweza kumtumikia Mungu. Manake hatutofanya mambo ya ovyo kwa sababu tunao ufahamu. Bwana amerejesha, aliyechukua tunampokonya. Sema amen. Haleluya. Aidha, lazima utumike pale palipo na dhuluma. Haleluya. Kwamba tunaposema, nirudie, popote pale ukiona kitu kinadaiwa na mtu kwa mtu bila ombi kwa hazina, ujue huyo mtu anazo haki zake za kimsingi, tena ni vyake na ana uhakika. Aidha, lazima utumike pale palipo na dhuluma. Kwa unapoona mtu anadai, sio kwa ombi, kwamba nataka, manake anayesema nataka ni haki yake, nataka ile pesa yangu. Manake kuna wakati ulimpa huyu mtu, sasa umefikia mahali unadai, usemi tena naomba. Manake imefikia sasa huyu mtu pengine amekuzungusha na ni haki yako, unasema nataka pesa zangu, nataka kitu changu. Sasa sisi tunaposema nazitaka akili zangu, manake ni haki ya mtu kuwa na akili, ni haki ya mtu kabisa kuyapata yale ambayo anayahitaji. Kwa leo tunaposema ama somo tunaposema nazitaka akili zangu, manake yuko aliyepokonya, aliyepokonya na majeshi yake, lazima leo, asubuhi ya leo na wiki hii arejeshe kile ambacho kimechukuliwa kwako. Sema amen. Akili ni sehemu ya nafsi iliyopewa kufanana na Mungu. Manake akili ni sehemu ya nafsi, kama nilivyokuambia awali, iliyopewa kufanana na Mungu. Inafanana lakini si kama Mungu, inafanana. Kwa nini? Kwa maana ya uwezo wa kupambanua mema na mabaya na kuchukuliwa maamuzi. Kwa maana akili ina uwezo wa kupambanua mema na mabaya, mtu akawa nafsi hai, manake akawa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo akili ni sehemu ya nafsi iliyopewa kufanana na Mungu, kwa maana ya uwezo wa kupambanua mema na mabaya na kuchukuliwa maamuzi. Kwa hiyo mtu aliye na akili, maana yake ana uwezo wa kupambanua jambo, anajua hili jambo liko hivi, na hata kama analifanya, lakini ameshapambanua, kwa sababu anayo akili inayompa kuamua kati ya mema na mabaya. Haleluya! Kwa unaanza kuona tunahitaji kuwa na akili ile ambayo Mungu alikusudia iwepo ndani ya mwanadamu, ile ambayo Mungu alikuumba akaiweka, ile akili pure kutoka kwa Bwana. Bwana pesa sana, na ile si akili iliyochakachuliwa. Manake leo utaanza kuelewa kuna wanadamu ambao akili yao imechakachuliwa, akili yao imefungwa, akili yao imeshikiliwa mahali, manake yuko aliyeshika. Lakini sisi tunasimama hapa kama kanisa la Bwana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Wako vijana walio wengi, wako wadada, wakaka, akili zao zimeshikwa, wako wamama, wako wababa. Iko jamii kubwa ya watu duniani ambayo imeshikiliwa akili zao, na shetani anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha ufahamu mwanadamu unachanganywa. Leo hii yako madawa ya kulevya ambayo yanauzwa kwa thamani kubwa sana. Shetani anafanya kazi na mawakala wake kuhakikisha ufahamu mwanadamu unachanganywa. Leo hii mtu akilewa, maana yake analewa na kuwajitambui. Kwa nini? Ufahamu unakosa uwezo, akili inakosa uwezo, anafanya vitu vya ajabu, anaweza akatembea yuko uchi. Kwa nini? Ufahamu umechanganywa. Haleluya! Hata kama mtu awe na heshima gani, lakini akili yake ikichanganya, akaanza kufanya mambo ya ovyo, heshima ya mtu inapotea kwenye jamii anayoishi. Ndio maana ni rahisi Mtu kusema yule chapomo, yule mlevi, lakini mwite mlevi mlevi, bado anachukia. Kwa nini anachukia? Maanake ni kitu ambacho hakipendi, lakini tu anajikuta tayari yuko hivi. Jana hapa tukawa tunajifunza somo, wakati tunaomba hapa, mwambia dada mmoja, manake ndani yake asema amefungwa, aliyemfunga ni bibi yake, shangazi yake, mama yake mdogo. Kwa nini umefunga? Hatakiwa olewe, lakini anatakiwa awe malaya sugu. Yaani manake awe malaya sugu, manake kwenye akili yake, ufahamu wake, yaani inawekwa hali fulani ya kuona umalaya, yaani kwenye akili anahalalisha, wala haoni hatari ya kuuza mwili wake akishafikia kwenye hilo viwango. Kwa nini? Wamecheza na nafsi ambayo huwezi kuitenganisha na akili, ambayo ina uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Unapoona mtu anauza mwili wake, maana yake yeye kwake, kwenye ufahamu wake, akili yake anaona iko sawa. Lakini mwingine ambaye ufahamu haujaguswa, haujachezewa, unaona huyu mtu mbona anahatarisha maisha yake. Kwa sababu kadri anapokutana na mwanaume, sio kila mwanaume atakuwa mzima. Huyu mwanamke anakutana na watu, pengine watu wanakwenda mpaka 5, 10. Maana ile sugu ni mtu ambaye yani hakuna kikomo, ana uwezo wa kufanya kwa viwango ambavyo sio kawaida. Kwa nini? Amewekewa usugu, ndio maana anakuwa tofauti na mwanadamu mwingine. Kwa hiyo ufahamu wake unahalalisha. Mimi siwezi kutembea uchi kwa sababu ufahamu wangu utakataa, utasema niko uchi, kwa lazima nijistiri vizuri. Lakini kuna mtu mwingine anatembea yuko uchi. Kwa nini? Ufahamu wake manake tayari umeshikwa kwenye hilo eneo, umetiwa giza, anaona yuko sawa. Pengine anakwenda hata kwenye nyumba za ibada, anaona yuko sawa, anatembea mbele za watu, anaona yuko sawa, lakini viungo vyake viko nje. Kwa nini? Ufahamu una uwezo wa kushikwa, anayeushika yupo. Shetani na mawakala wake wanafanya hiyo kazi. Wanaweza mtu asimpige magonjwa ila wakashika ufahamu. Wanaweza mtu wasimpige kuchanganyikiwa, wakashika tu ufahamu kwamba akipata fedha huyu mtu asiwaze chochote, aende kwenye bonanza akacheze bonanza pale. Watu wanacheza mabonanza, hana 200,000 amezipata, baadaye aende kwenye familia yake afanye mipango, anaenda kucheza kwenye mabonanza, anaenda kucheza kwenye michezo mbalimbali ambayo inasababisha anapopata fedha ipite kwenye mikono yake, lakini hatendei yale mambo ya msingi, hafanyi yale mambo ya msingi. Na ndio maana wakati mwingine mtu aliye na ufahamu sawasawa, ili ampatie mtu kitu, hawezi akampatia mtu kitu ambaye anajua huyu nikimpatia hela yangu anaenda kuifanyia mambo ya ovyo. Wakati mwingine kuna watu wamekwepa kupata baraka za kimungu kwa sababu ya mifumo wa ufahamu ama akili iliyoshikiliwa. Kwa hiyo mtu anasema siwezi kumpa, siwezi kumsaidia, nimsaidie ili iweje? Kwa sababu nikimsaidia huyu mtu anakwenda kufanya mambo ya ovyo. Kwa hiyo kuna watu leo wamekataliwa kusaidiwa kwa sababu ya akili zilivyo. Shetani anaweza akafunga akili ya mtu na majeshi yake. Huyu mtu akipata fedha hafanyi chochote, ana bahati, lakini bahati zake hazizai matunda. Fedha akiipata haifanyii mambo ya maana. Kwa hiyo tunapojifunza somo hili linalosema nazitaka akili zangu, ni haki mimi kuwa na akili zangu alizoziweka Bwana ndani yangu, ni haki yangu. Bwana apewe sifa sana. Akili imewekwa katika mfumo wa mambo yafuatayo: akili kuwa nyingi au kidogo, kwamba akili kuwa nyingi au kidogo. Haleluya. Akili zimeongezeka au kupungua, kwamba akili zinaweza kuongezeka au kupungua. Haleluya. Ndio kusikia mtu anasema huyu akili yake sio iko vipi? Manake hivi siku hizi akili zako zimekanika. Manake huyu mtu anaanza kuona huyu akili ya huyu mtu haikuwa hivi. Mbona alikuwa na akili tu ya kiwango kizuri? Mbona alikuwa na uelewa mzuri tu kabisa darasani? Lakini kuna kitu gani hapa? Manake adui ameingia kati, amecheza na akili, amepunguza kiwango cha uelewa wa huyu mtu, amepunguza kiwango cha uwezo wa huyu mtu. Lakini pia akili kuzoezwa au kudumaa. Akili inaweza ikazoezwa.
Bwana Yesu sana. Akili inaweza ikazoeshwa, akili pia inaweza ikafundishika. Akili inazoezwa. Haleluya, inazoezwa. Mimi nimezoea akili yangu kuhakikisha kabla sijalala nimesoma. Na kuamka akili yangu inaniambia sali, lakini pia inanituma kwenda kanisani. Yaani imezoeshwa. Haleluya, imezoezwa. Kwa nini? Inatamani kupokea maarifa, kuwapo kwake au kutopotea kwake. Kwa hiyo akili pia inaweza ikawepo ndani ya mtu ama isiwepo ndani ya mtu. Kwa sababu nimekwambia Mungu alituwekea akili. Kuna maeneo hatuhitaji kupiga magoti kumwomba Mungu, kwa sababu automatically tu akili ulionayo ndani yako inakuambia sasa hivi unatakiwa ufanye kitu fulani. Bwana Yesu sana. Sasa hivi inakwambia hawezi, tukitoka hapa kama uko kwenye maombi utashangaa tu kama ni tumbo linaanza kusikia kwamba linahitaji kupokea chakula. Taarifa zinakwenda, akili inakwambia hapa panatakiwa utafute nini? Chai. Maanake washa jiko, weka chai hapo hivi. Huwezi kupiga, huwezi kusema na njaa. Akili imeshakwambia hapa ya bana, ufahamu ni kwamba ili chai upate, aidha kwenda sehemu ilipoandaliwa kwamba walipopika upate ama pia upike. Sasa huwezi ukapiga magoti uanze kusema malaika, malaika Gabrieli, malaika wa taarifa, peleka taarifa kwa baba kwamba sasa hivi mimi na njaa, anishushie chai ya mikate hapa. Hata Mungu atakuwa anacheka. Sababu kuna vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani ya mwanadamu, kwamba ukisikia hivi unajua iko hivi, kwamba fanya hivi. Kwa hiyo hapa akili yako inasema sasa niandae chai, sasa nitafute chochote ili tumbo langu lishike. Hiyo ndio akili ambayo Mungu aliweka. Kwa hiyo tunaposema nazitaka akili zangu, ni haki yako, ni haki yangu mwana wa Mungu. Akili zinaweza zikachezewa. Somo hili ni muhimu sana kama yalivyo masomo mengine. Sababu kila kinachokuja mbele yetu ambacho kinatoka kwa Bwana ni muhimu sana kutusaidia kwenye maeneo haya. Na mimi ndani ya wiki hii tunataka tufanye deliverance ya kuhakikisha chochote kwenye maisha yetu, wanaotuzunguka, uzao wetu, wapendwa wetu, wa kila namna, akili zao, akili zetu zinakaa sawa sawa. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa sana. Hujawahi kuona mtu anakuwa tu umri unaenda, hajielewi kama umri unaenda, amebweteka, aisha yuko nyumbani, yeye anaamka anakula, anarudi kitandani, anaamka kwenye TV, anangoja cha mchana tena. Unashangaa huyu mtu mbona miaka inazidi kweli, hana uwezo hata wa kuanza ajishughulishe. Unajiuliza huyu mtu vipi? Maanake huyu mtu no, hayuko sawa, huyu mtu kashikiliwa sehemu. Kwa sababu mtu ambaye ufahamu wake uko sawa lazima ajitambue na kujielewa, aanze kuchukua hatua kwenye maisha yake, awaze hivi kesho yangu itakuwaje? Siwezi kuendelea kuishi na baba, siwezi kuendelea kuishi na mama, siwezi kuendelea kuishi na mjomba, siwezi kuendelea kuishi na ndugu. Maana yake huu umri uliofikia ni umri wa utu uzima. Nianze kuweka mipango kwa ajili ya maisha yangu, nianze kutengeneza mipango kwa ajili ya kesho ya uzao wangu. Maana unapoona mtu mzima hajishughulishi kwa mambo ya dunia hii, hajishughulishi kwa habari ya Mungu wake, huyu mtu akili zake kuna mahali zimeshikiliwa. Maana yake huyu mtu akili zake zinatakiwa zirudi mahali popote ziliposhikiliwa, zirejee, na akili yake ikikaa sawa, utaanza kuona huyu mtu anaanza kujishughulisha. Atatoka nyumbani anatafuta chochote cha kufanya, ataanza kusema nawaza nifanye biashara, nawaza nifanye kitu fulani, kwa sababu akili yake iko sawa sawa. Haleluya. Ni kama mtu anasema mimi Bwana bado sana, bado nipo sana, nipo, sihitaji kuoa wala kuolewa. Sitaki kuolewa, una miaka 40, miaka 30 na 38, unasema bado nipo. Maanake huyu mtu kuna hatari. Dada wa miaka 30 na bado unasema upo, kuna hatari mbele yako. 38, 40 anasema bado sijataka kuolewa. Wakati kuna umri wa mwanamke kutokupata nini? Mtoto. Labda itokee kwa neema ya Bwana. Huyu mtu anayezungumza hivi, maanake ana tatizo, amefungwa sehemu, akili yake ina tatizo kwenye eneo hilo, haoni hatari iliyoko mbele yake. Lakini aliye na ufahamu atakuwa anajua haya ni majira ya mimi kuwa kwenye familia yangu, haya ni majira ya mimi kuolewa, Ni majira ya mimi kuoa, kwa sababu naiona hatari mbele. Maanake nisipotumia huu muda kuingia aidha kwenye maisha ya ndoa, kutengeneza familia, kesho nitakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu wakati mwingine familia ndio inakutengenezea kesho yako. Utakapokuwa umechoka, una sehemu ambapo unatokea, watoto watatafuta, watajua kwamba baba ama wazazi wetu wako sehemu fulani, watarudi, watawapa chochote, watatuma chochote. Kwa hiyo lazima utengeneze, kwa sababu familia pia ni kesho ya mtu. Ni kama vile mtu leo anafanya kazi, anakatwa mapato, wakati mwingine anaumiza haya makato, mshahara shilingi kadhaa, unashangaa makato imekatwa, imepelekwa mahali kwenye hizi nini taasisi mbalimbali kwa ajili ya mtu anapokuja kustaafu. Unakatwa wakati mwingine yanaumiza, lakini huyu mtu anapokuja kustaafu anachukua zile pensheni zake, anaona hivi kumbe nisingekuwa nakatwa leo ingekuwa, anachukua mamilioni kadhaa ya fedha, manake yanamsaidia wakati katoka kwenye mfumo wa kazi, ili sasa ajiandae kwa ajili ya hayo maisha ya kustaafu. Manake aweke mipango kwenye hiyo fedha aliyokusanyiwa kidogo kidogo, ili apate kumaliza vizuri na kusaidia watu wengine. Sasa unapoona mwanadamu anakuwa haoni hatari mbele yake ya kwamba siku zinakwenda, yuko kawaida, anaamka, anatoka, anaenda kwenye kijiwe cha kahawa, anashinda, anacheza draft, ni baba mwenye watoto huo awazi, manake akili yake huyu ina matatizo sehemu. Bwana pesa sana. Sasa leo tunajifunza somo hili, NAZITAKA nini? Akili zangu. Haleluya. Tumeshakwenda, tumepiga hatua sana. Haleluya. Tumepiga hatua ambayo umefika. Tumeshapiga hatua ndefu na nakosa namna ya kuweza kurudi. Hivyo akili ni sehemu ya roho iliyoumbwa iwe katika mfumo wa nafsi ya binadamu, ndipo senta au kiunganishi cha ufahamu wa mwanadamu, ufahamu wa rohoni. Bwana pesa sana. Kwa hivyo akili ni sehemu ya roho iliyoumbwa iwe katika mfumo wa nafsi ya binadamu, na ndipo senta au kiunganishi cha ufahamu wa binadamu, kiunganishi cha ufahamu wa akili ya mwanadamu. Bwana pesa sana. Akili ya mwanadamu. Haleluya. Kama utakuwa na flash, maanake na rekodi hapo kwa audio pia nimepata kaufunuo wako, naweza nikakuwekea utanisikiliza vizuri. Bwana pesa sana. Kwa hiyo unaanza kuona akili ni kitu muhimu sana mtu kuwa nacho ndani, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatuhitaji tuombe, ila Mungu aliweka tu kwamba tabu ndani yako. Ndio maana unajua kabisa kwamba haya maisha duniani hapa bila kumwomba Mungu, kwa sababu maandiko yanasema ombeni bila kukoma, yaani bila kukoma. Hivi unajua kutokuomba ni dhambi. Nitakufundisha wiki zinazokuja, kwa sababu tutakuwa na siku 7 za kuomba na kufundisha. Yaani kutokuomba yako maandiko ni dhambi, kwa sababu sikiliza, agizo lolote aliloliamuru Mungu kwamba lifanyike, usipolifanya manake umekosa kutii, manake hujafanya anavyotaka yeye. Sasa hii ni dhambi. Sasa amesema tuombe bila kukoma. Sasa manake ukiwa na ufahamu usiokuwa na shida kwenye hilo eneo, manake ndio maana mtu anasema nakiacha kitabu, acha tu niende, acha tu niende nikaombe, kwa sababu ni wajibu. Sasa kuna watu wengine ufahamu wao shetani amepindisha. Mungu kwanza amesema kuomba ndio mfumo wa maisha anaotaka kwa mwanadamu. Yaani lazima tuwe na mawasiliano na Mungu. Unapoona mzazi yoyote ama mtoto yoyote ana mawasiliano mazuri na wazazi wake, huyu mtoto kesho yake ina hatari. Huyu mtoto kuharibikiwa kwake kuna hatari. Kwa sababu mawasiliano yanapokuwa kati ya hawa watu wawili, kati ya baba na mwana, mwana na mama, ama wazazi na watoto wao, maana yake kuna maonyo, wanawasiliana, unajua tabia za mtoto. Lakini yule mtoto anayepinda pinda wazazi hataki kujua mambo yake, ana hatari. Ndio maana Mungu akiwa ni baba yetu, ndio mzazi, anataka tuwe na mawasiliano na yeye. Katika kuzungumza naye kuna yale anayotufundisha, kuna yale anayotuonya, kuna yale anayotuelekeza. Kwa hiyo tunajenga mahusiano mazuri.
Hii ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Sasa kuna watu yaani manake wao wanataka wawe na mahusiano na Mungu wakati wa shida. Unajua hapo ndio tunapishana. Maombi ni mfumo ambao Mungu kauweka kuwa na mawasiliano, na hayo mawasiliano ndio ambayo yana access Mungu kuona huyu mtu ana mapito fulani anayopitia. Anajua mwanangu sasa hivi anapitia kwenye kipindi fulani, anaelewa kwa sababu mna mahusiano mazuri. Wakati mwingine Mungu akufanyie kitu, lazima yawepo mahusiano kati ya wewe. Usiwe na mahusiano ya Mungu kwenye majira fulani, alafu majira hayo yakipita hauna mpango na Mungu. Mungu naye anaelewa. Ndio maana kuna kitu kingine, yaani mtu huyu anasema mimi nimeomba hata sijibiwagi. Maanake huyu mtu alimtafuta Mungu kwa sababu alikuwa na shida fulani. Na ndio maana anafikia mahali anasema mimi mbona hata sijibiwi. No, Bwana Mungu tunakosea. Kanuni ya Mungu ni sisi tuombe. Yaani tuombe ndicho anachosema bila kukoma. Hakuna nukta. Sasa ile hakuna nukta, mahusiano yanakuwa mazuri. Nikutolee mfano. Jana tumekuwa na mheshimiwa hapa, mbunge wa Geita mjini. Manake mpaka anakuja hapa amekuja kwa sababu ya mahusiano. Mahusiano na nani? Na mtu ambaye anamfahamu kwanza, mahusiano. Bwana Yesu sana. Manake kwa kusema akili hiyo hiyo ambayo Mungu ameiweka ndani, manake amenipa uwezo wa kutengeneza mahusiano na watu, wa kutengeneza mahusiano, sababu aliye na akili, tumesoma maandiko, kuna kibali, kuna akili iliyo nzuri. Maanake unajenga mahusiano mazuri. Mahusiano na watu kesho yatazaa matunda. Kuna maeneo utawahitaji, hiyo siku utakaohitaji watafika. Sasa unapoona mtu kaja, kaacha shughuli zake, maanake kaja kwanza kuna mahusiano. Mahusiano yanatengeneza sasa yakupe chochote utakachokitaka. Kwenye mahusiano ndio yanafungua mlango wa kuzungumza. Okay, mheshimiwa, mambo yanaendaje? Yanaenda hivi na hivi, huku hivi na hivi na hivi. Sasa wakati mnazungumza, kwa sababu kuna mlango wa kuzungumza, ndio una uwezo wa kuingiza chochote kinachohusiana na wewe. Ndio katika mazungumzo atajua wewe ni nani, unafanya nini kwa wakati fulani. Maanake kama ana uwezo wa kukugusa mkono sehemu yoyote atafanya hivyo. Sasa wewe ama tukiishi katika maisha ambayo hatuna mahusiano na Mungu wetu ni hatari sana, kwa sababu lazima yawepo mazungumzo. Kwenye mazungumzo ndio linazaliwa jambo jingine. Haleluya. Nikutolee mfano, nilipomwona mke wangu kwa mara ya kwanza, nilimwona kwenye mkutano wa Injili. Mimi niko pale nafunga funga vyombo, ndio fundi. Na siku hiyo nakumbuka nilianguka kutoka juu. Shetani alikuwa ananitafuta kutoka juu kabisa, niko nafunga maspika afu nikadondoka chini nikafikia mgongo. Lakini hiyo siku ndio nikamwona mtu. Bwana Yesu sana. Mimi ndio fundi mtambo hapo na nikamwona kwa mara ya kwanza. Akiwa na mtu nayemfahamu, nikaenda nikamfahamu, nikamsalimia, nayemuelewa, basi nikamwona hapo. Lakini baada ya hapo manake tukawa tunakutana hivi sehemu mbalimbali za utumishi tunaonana. Kwa hiyo baada ya hapo manake kinafungua mlango wa nini? Wa mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Inakwenda hivyo. Katika ile kuanza kuzungumza, manake kuna mahusiano yameanza kujengeka. Sasa mwisho wa siku manake kunazaliwa jambo jingine sasa, kwamba Bwana, mimi Bwana naona tuoane. Bwana Yesu sana. Lakini kuna mlango wa mazungumzo. Sasa sisi tunachokikosea, yaani unakwenda kwa Mungu una shida. Hata mimi pengine ningeenda kwa huyo dada nimemuona siku ya kwanza nikamwambia nikuoe, angeniona wa ajabu. Huyu kaka vipi? Hajafundwa alikotoka eh? Kwa sababu wewe unakumbukaje umemwona tu mtu? Unapoona watu wanakutana njiani, dada, samahani, dada kashasimama. Vipi, nimekuelewa. Umeniona mimi nimekuelewa. Tubadilishane mawasiliano. Jioni tukutane sehemu. Hao wana matatizo kwenye akili. Sio rahisi. Yaani sio rahisi. Wakati mwingine ukiona ufahamu, ukiona mtu anakuchangamkia tu na hujamwe, huna mahusiano na yeye, kuja huyu vipi? Mbona ananichangamkia sana? Yaani akili yako inaanza kusense vitu fulani kwamba kuna kitu hapa, hapana, hii sio kawaida. Kwa nini? Haleluya. Kwa nini ufahamu wako unaanza kusema hapa hapana, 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 hapana. Kuna kitu kwa sababu ya ule ufahamu. Kwa hiyo tunapozungumza akili ni kitu muhimu ambacho mwana wa Mungu sisi tunatakiwa tuwe nacho. Ndio maana kwenye bustani ya Eden shetani alicheza na ufahamu, alicheza na akili Ya wale waliokuwa kwenye bustani ya Eden. Bwana Yesu sana. Wamepewa maagizo, lakini wao wanawaambia no. Manake hayo maagizo mlioambiwa, Mungu anajua kabisa mkila mtafanana na yeye. Kwa nini? Uwezo wa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo mkila anajua hilo. Kwa hiyo anacheza na ufahamu wao. Wakati mwingine watu wanaharibikiwa kwenye maisha yao, wanapitia mambo mbalimbali. Shetani aligusa ufahamu wao. Haleluya. Amegusa nini? Ufahamu wao. Haleluya. Sikiliza, kuna jambo moja Mungu akanifunulia. Ninatenda kazi kwenye haya maeneo. Nikaona kikao cha vijana wa kike na wa kiume wanapanga mipango yao. Haleluya. Kwa hiyo uone sasa shetani anapofanya kazi. Wanapanga mipango yao pale. Lakini pia wakaanza kuchaguana na kupeana nini uongozi, kwamba fulani atakuwa hivi, fulani atakuwa hivi. Na hili eneo liko mtaa huu, na Mungu asipoingilia kati litaharibu watu wengi sana, litaharibu watoto wengi sana. Kwa hiyo wakaweka pale mambo yao na wakawekeana mikakati. Na hili kundi ni kuhakikisha kijana wa kiume, wewe uliye mama, angalia vijana wako wa kiume, wewe uliye mama ama mzazi, angalia watoto wako wa kike. Hili ni kundi ambalo linakuja lina nguvu fulani ya uharibifu, manake vinaungana vibinti na vijana vyenye umri fulani fulani, ambapo ndani yake vitakuwa vinafanya matendo ya ovyo, kuhakikisha anayesoma ataiacha shule, kwa sababu wengine pia wameiacha shule. Hata kama hasomi yuko nyumbani, basi hakikishe ameharibika. Hili jambo Mungu amenifunulia, na baada ya kunifunulia naliona ama akanionyesha kwa macho. Ni kitu ambacho kinaendelea kabisa, kiko yani wamekubaliana. Kwa nini wamewekeana mikakati? Kuhakikisha kuna uharibifu unaokwenda. Sasa unapoona hii mipango, akili zao si salama. Na wakati mwingine wazazi wanaona mtoto anaharibika, lakini mzazi katulia, makundi alionayo sio sawa, lakini katulia. Yaani hata yeye uwezo wa kukanya na kuongea hana. Sasa unajiuliza, liko tatizo la kufahamu kufungwa mahali. Kwa sababu unapoona kuna vitu vinaenda sivyo, lazima usimame, kwa sababu leo usiposimama, kumbuka Mungu anapokupa zawadi ya watoto, na Biblia inasema mzazi ni Mungu wa pili. Maana wewe mzazi unatakiwa usimame kwa nafasi yako kuhakikisha uharibifu wowote unaotaka kutokea kwenye uzao wako, shetani asipate nafasi. Simama kwa sehemu yako, mhusishe Mungu ambaye anasema yeye ni Mungu wa, lakini mzazi ama wazazi wamepewa uungu wa pili, maana mhusishe Mungu. Haleluya. Unaweza kuona mtoto anaharibika, lakini mtu hachukui hatua, anaona ni kawaida, anaona kawaida kabisa. Lakini hii unapoteza nguvu yako ya kesho, unapoteza hazina yako ya kesho. Nani atakusaidia? Haleluya. Lakini pia Mungu atakuuliza, nilikupa uzao, ulisimama? Bwana haribikiwa. Shetani anacheza na akili na mifumo ya kuharibu akili leo iko mingi sana. Unasikiliza nini? Unatazama nini? Kile unachokisikiliza kinakwenda kuasili mfumo wa mtu. Kila anachokiona kina asili mfumo wa mtu. Ndio maana wababa wao mifumo yao ya kuharibiwa iko kwanza kwenye kuona. Akitembea mtaani anakutana na dada amevaa ajabu ajabu, viungo vya mwili yake iko wazi. Alikuwa anawaza kununua matofali hiyo jioni, labda anaenda kununua kabisa, lakini njiani mawazo yanabadilika. Kwa nini? Amekutana na mwanadamu, viungo vyake viko nje. Baada ya kuwaza yale matofali, anaanza sasa kumwaza yule aliyekutana naye. Umeelewa vizuri? Akili inachanganyikiwa. Haleluya. Akili inachanganyikiwa. Kwa nini? Kuna vitu vimemchanganya. Akili yake imechanganyikiwa. Ndio rahisi mtu kutoka benki amepokea hela, lakini kumpa nani? Kahaba. Kwa nini? Amechanganywa akili na huyo kahaba. Haleluya. Haleluya. Leo akili yoyote yoyote iliyoshikiliwa lazima iachie. Kwenye somo hili ni muhimu sana.
Nazitaka akili zangu. Unaposema nazitaka, ni haki yako, ni haki ya kuwa nazo, kwa sababu ni siku ya kwanza na tunaendelea zaidi na zaidi kesho, na hii wiki tutadili na hiki kitu, kufanya deliverance ya nguvu kwenye haya maeneo. Tutafundishana, lakini tutaachia siku na siku ili kwa ajili ya kuweza kufanya maombi kabisa. Na mimi nikusii, ndio maana rekodi, hata kama hujaweza kusikiliza hiyo, ni vizuri pia ukaipata, maanake usikilize, lakini pia umuelewe. Wakati mwingine hata huko majumbani ukiweka mtu akasikia, itamsaidia sana, kwamba ufahamu wa mtu unaweza ukashikwa. Haleluya, unaweza ukashikwa kabisa na wala usijue. Haleluya. Zaidi ya maisha ya mtu, anaweza kaa anavaa nguo, anaenda kazini, anajitambua, lakini ukikaa ukachunguza, akili ya huyu mtu imeshikiliwa. Bwana Kristo sana. Imefanyaje? Imeshikiliwa. Haleluya. Imeshikiliwa. Ikifikia wakati fulani, haki zako za msingi haziko kwenye mikono yako, iko kwa mtu mwingine. Wewe una shida na hauna ufahamu wa kutaka kujikwamua kutoka huko. Hii ni shida. Haleluya. Mimi Geita kwa mara kwanza nilipofika, nikawa na marafiki, nikaanza kufahamu kwamba nilikuwa sijui kwenye mikoa niliyoishi mingine, nilikuwa sijui hicho kitu. Nikawa nasikia kwamba kumbe mtu anaweza akawa anafanya kazi let's say hapa kwenye kampuni kubwa hii ya uchimbaji. Nikaona kwamba yani mtu anafanya kazi lakini kadi yake ya benki haiko nayo mikononi. Wengine kadi zao ziko baa. Waelewa vizuri? Bora hata hiyo kwa mtu, ila kadi ya mtu iko wapi? Yaani kashaka kunywa, kashaka weka bili. Kwa hiyo siku anaenda kupokea, manake anaenda na yule mwenye nini? Anaenda na yule mwenye nini? Akate kwanza bili yake. Sasa hebu angalia, huyu ni baba, ana familia, amesomeshwa na wazazi wake, ndugu zake, aidha ni serikali. Anafika ile haki yake anaiweka baa. Anaitwa boss. Hivi kweli huyu iko sawa? Unaona iko shida, inahitajika ukombozi. Watu hawa tuko nao wengi, tunaishi nao. Wewe unaposikia somo hili, ni haki ya kuleta ukombozi. Hili somo linahusu uzao wako. Leo unaweza ukajinyima, unasomesha. Hatusomeshi kwa maana ya kwamba labda hiyo hivyo, lakini mtoto ni wajibu kuweza kuwakumbuka wazazi wake. Unajinyima, lakini mwisho wa siku adui anacheza na akili ya mtoto, hajielewi. Mimi nimesoma shule moja Morogoro Advance, ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 1600 kwenda 700. Watu ni wengi wa kiume. Mtu mmoja alikuwa anatokea mkoa ambao natokea mimi. Alipofika kule, amefika tu anasoma, anaanza kusoma advance form 5. Anafika pale anakutana na mama mmoja alikuwa anauza nini, mgahawa wa chai hizi nini. Akafika pale, niseme tu akaolewa yule kijana. Anaenda kusoma ile form 5, akafika akaolewa. Baya zaidi, aliyemuoa alikuwa mwasirika. Mzazi ametuma mtoto aende shule, analipa ada, lakini mtoto anafika anaolewa, kijana mdogo mdogo kaolewa na mama, halafu mama ni mwasirika. Hebu angalia hiyo hali. Manake akili inachanganywa. Manake mtoto anashindwa kujua hapa hivi huyu hata ni size yangu kweli, hata kama ni hivyo. Hivi mimi nimekuja shuleni kusoma au kufanya haya? Ndio maana maandiko akasema yasichochewe mambo kabla ya wakati wake. Simama kwa dakika chache tulizo nazo hizi, tutaongeza dakika 5 mbele, tuwe na dakika 10, tumwambie Mungu tu angalau kwa uchache leo, wakati somo hili tumeanza, tunaendelea nalo. Kesho tutafundisha kwa kiwango fulani tena, lakini Jumatano tutaomba sana kwenye hilo eneo. Mungu akubariki. Simama, weka viti tu pembeni, twende tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa ajabu zako. Matendo yako ni makuu, e Bwana. Baba, tunakuja mbele zako, umesema e Bwana, tusamee wale wote ambao wametukosea. Na sisi e Bwana tunakuja mbele zako, Tunasema e Bwana, tumeachilia kila yoyote aliyetukosea e Bwana, ili Baba tunapokuja asubuhi ya leo mbele zako maombi yetu yapate kibali. Baba, tumeachilia. Sema Bwana Yesu, nimesamehe mahali popote ambapo Bwana nimekosewa, ambapo Bwana nimeumizwa. E Bwana, nimeachilia. Ninakusihi asubuhi ya leo kwa neema yako iliyo kuu, E Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe, nisamehe katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, tumejifunza somo linalosema nazitaka akili zangu. E Bwana Yesu, nimetambua, nimeelewa, kumbe akili inaweza ikaibiwa, akili inaweza ikafungwa. E Bwana Yesu, akili inaweza ikaondolewa ndani ya mtu. Bwana Yesu, ninakusihi asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, E Baba, ninakuja mbele zako, maana umesema neno lolote tutakaloliomba kwa jina lako Baba limekuwa. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, shetani pamoja na majeshi yako, shetani pamoja na mawakala wako, leo nazitaka akili zangu, nazitaka akili zangu. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Hebu omba, nazitaka akili zangu. Anza kuomba kwanza kwako kabla hujaanza kuomba kwa ajili ya watu wengine. Ribo sandabasika rabosika. Baba, ninakuja mbele zako rikapasika asubuhi ya leo. Baba, ninaomba, nazitaka akili zangu. Ninakusihi Jehova Shama, shetani pamoja na majeshi yako mahali popote leo ninakuja, ninaelewa ya kwamba ni haki yangu. Bwana aliniumba akaweka ufahamu ndani yangu. Asubuhi ya leo ninatamka, nazitaka akili, nazitaka akili, akili za kwangu, akili za kwangu, nazitaka, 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 nazitaka. Rikapasika randabasika, akili ya kuelewa mambo, akili ya ufahamu wa juu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, rikapasika randamamarabosika ribosika rabosika randabasika rindababarabosika. Baba, ninakusihi kwa neema yako Baba, ninakusihi akili hiyo ya kuweza kutafasiri mambo, ya kuweza kujua nini cha kufanya, nini cha kutenda. Baba, ninakusihi Yesu, ninakusihi Baba, ninakusihi, Baba, ninakusihi, Yesu ninakusihi, Baba ninakusihi. Rikapasika, randapasika, rikapasika, randapasika. Yesu nakusihi, Baba nakusihi, Baba nakusihi, kwa neema yako nazitaka akili zangu, nazitaka akili zangu, nazitaka akili zangu. Anza kuombea uzao wako, anza kuombea uzao wako. Rikapasika, randapasika. Shetani na mawakala wako, shetani na madhabahu zao, kila wakuu wa giza hao wanaotenda kazi kufunga watu, kufunga uzao. Baba, natamka kwa habari ya uzao wangu, kwa habari ya uzao wangu, kwa habari ya wanangu Bwana. Baba, nataka rikapasika ule ufahamu, ufahamu unaotoka kwako, akili zao e Bwana Baba, akili zao natamka kuongezeka, natamka e Bwana, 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 shetani na majeshi yake, kila mipango anaopanga kwa ajili ya kushika ufahamu, kwa ajili ya kushika akili za uzao wangu, Baba ninakataa kwa jina la Yesu kila mipango hiyo, kila mipango hiyo, kila ajenda hizo, kila ajenda hizo. Rika pa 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 randa mama rabosika rika posika randa basika rinda bosika rika pasika randa basika ribosika randa basika rinda bosaka rika pasika randa basika. Akili hizo, akili hizo, akili hizo, akili hizo, akili Hizo akili hizo, akili hizo, akili hizo, akili hizo, akili hizo za uzao wangu, akili hizo, uzao wangu, uzao wangu, uzao wangu, uzao wangu, uzao wangu, uzao wangu, akili ya darasani, akili ya maisha, akili ya kukujua wewe Bwana, akili ya kukujua wewe Bwana iliyojengewa hofu katika jina la Yesu Kristo. Baba nakusihi, Baba nakusihi, Baba nakusihi, Baba nakusihi, raka pa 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 rinda mama raboseka, kila nguvu za kichawi, madhabahu za kichawi zinazocheza na akili, akili ya mtu hiyo, akili ya mtu hiyo, kuiloga akili hiyo rikapasika. Paulo akauliza, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Akili ya mtu inaweza ikalogwa. Baba, ninakataa kila mifumo ya kichawi iliyologa akili za watu leo kwa jina la Kristo, kwa jina la Kristo tunakataa. Komboa watu hao unawajua hao watu hao, ndugu zako, watu wako wa karibu hao, akili zao zilizochezewa na shetani rikapasika Abasika, rindabosika, rikapasika. Baba, ninakataa mfumo wa akili huo, mfumo wa akili huo uliochezewa na shetani na majeshi yake. Leo ninabadilisha akili ya mtu hiyo iliyorogwa hiyo, akili ya kaka zangu, kama kuna mahali popote shetani huyo aliyecheza nao, aliyeshikilia, Baba, ninatamka kila uchawi wote uliofanyika wa kuroga akili leo kwa jina la Yesu, madhabahu hizo zinazocheza, zinazocheza, zinazocheza na ufahamu na akili ya mtu leo ninatamka kwa neema ya Bwana, natamka kwa ukuu wa Bwana, nafungua kila ufahamu, kila ufahamu, kila ufahamu uliochezewa na shetani kwenye ulimwengu wa roho. Funguka, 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 raka pa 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 randamasika rekapasika randabasika, funguka, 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 achia, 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 achia akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili ya mme hiyo, akili ya mme hiyo ya kusimama baba wa familia, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo ya mke, akili hiyo ya watoto, akili hiyo ya ndugu, mahali popote anayeloga, mahali popote anayefanya mambo ya kishirikina, kuloga akili za watu, kuloga akili za watu wasijitambue. Leo tunasimama, shetani na jeshi lako, tunazitaka akili zetu, tunataka akili za ndugu zetu, tunataka akili za watu wetu wa karibu. Rikapasika, randabasika, rindabasika, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo. Baba, Baba, ninakusihi, ninakusihi Jehova Shama, Jehova Shama, ninakusihi kwa uwezo wako, mamlaka yako, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo iliyoshikiliwa kuna kufanya ibada, iliyoshikiliwa, akili hiyo iliyotiwa usingizi, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, akili hiyo, Jehova Shama, Jehova ile, Jehova Shama, Jehova ile, akili, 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 rikapaparimusika randabasika rikapasika. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Anza kushukuru, anza kushukuru pale ulipo. Watoto, kamata vichwa vyenu kabla mjaenda shule. Kamata kichwa pale ulipo, kamata kichwa pale ulipo, kamata kichwa, sogea hapa, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, kamata kichwa chako pale ulipo, kamata kichwa chako, sema haraka, sogea hapa, kamata kichwa chako pale ulipo. Na wewe mtoto, mahali popote ulipo, unaposikia sauti hii, unapotazama, tazama madhabahuni huku, shika kichwa chako, fumba macho yako, sema: E Bwana Yesu, akili ya kwangu naitaka, akili ya kuongezeka, akili ya kutokushindwa. Mimi ni wa kwanza na wala sio wa mwisho. E Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie katika maisha yangu ya shuleni. E Bwana Yesu, kila michezo ya kishirikina haina mamlaka inayocheza na ufahamu wa watu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, akili ya kwangu ni akili ambayo haitorogeka. E Bwana Yesu, ninageuka sasa kuwa miale ya moto, kuwa miale ya moto, maana imeandikwa, wageuza watumishi wake kuwa miale ya moto.
Baba, na mimi nageuka kuwa miale ya moto na kutoka mahali hapa kwenda shuleni. Bwana Yesu, nifanye kuwa miale ya moto. Kila mapepo yanayoingia, mapepo ya usingizi, mapepo ya kutokupenda masomo, leo nayakataa, hayatoweza kuingia ndani yangu. Nayaweza mambo yote kwake yeye anitie nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema mimi ni mshindi, mimi ni wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Nikusihi wewe mwana wa Mungu. Mungu amenisemesha jambo hili usiku kati naomba ili nikwambie. Mungu anahitaji sana kutufundisha katika maeneo mbalimbali, lakini alichoniambia hakishiki. Ukifundisha kama hivi inaishia hapo. Mungu anapoleta somo, unapoandika, unapolisikia, lichukue, ingia kwenye nini? Practical. Anza kuliishi. Anza kuweka sehemu ya maombi yako. Uwe na daftari ambalo utakuwa unaorodhesha vitu. Maanake anza kuliishi hili jambo mpaka ulione. Unaishia kuomba hapa, unasema umemaliza. Kuna vitu vinahitaji uendelee, kwa sababu watu wanakuwa wamefungwa. Watoto wako unaona hawataki kusali. Jamii yako unaiona haitaki kusali. Mchungaji akimaliza hapa, ni neema nyingine sana kuja kugusia haya mambo, kwa sababu kila inapoitwa leo Mungu anampa neema na mafunuo mengine, kwa sababu kwenye maisha yetu vitu vingi ambavyo vimetufunga. Kwa hiyo ukitoka hapa inawezekana usimsikie anazungumzia hizi habari, lakini wewe ulisikia, ni haki yako. Mimi ambaye Mungu ameachia kufundisha, na mimi nalibeba, kwa sababu na mimi na jamii na ndugu ambao wananizunguka, nina uzao, nina mimi mwenyewe. Hata watumishi wa Mungu, binti moja akasema hapa aliyekamatika kwamba huwa tunacheza na ufahamu. Kwa hata mimi nisipoangalia shetani anaweza kufanyaje? Kwa hiyo manake nazidi kuwa najiombea kwamba ufahamu wangu, akili yangu, shetani asiingie. Watumishi wa Mungu tunaona kazi ya Mungu inaharibika. Kwa nini? Shetani anacheza na akili zao, anawafunga, wanaanza kufanya vitu vya ovyo. Kwa hiyo huduma inaharibika. Kwa hiyo wewe na mimi tuna kazi moja ya kulifanya hili somo liwe sehemu ya maisha yetu, maana kuomba. Ndio maana huwezi ukasema umeishiwa vya kuomba. Niombe nini? Uombe nini? Manake labda tu, lakini kwamba hapa huwezi kukosa cha kuomba. Vya kuomba tunavyo vingi, vinavyofundishwa ni vingi. Kwa hiyo kama ni sehemu ya kuombea, unavyo vitu vingi. Kwa hiyo alisisitiza kwamba wasisitize hawa watu ili kupata matokeo, usiishie hapa. Tuliombaga na sitaka akili. Kwa hiyo mimi tulishaombeaga watoto wetu. No, endelea. Amesema ombeni bila kukoma. Simama kwenye hili eneo mpaka unaona matokeo. Matokeo kwa muda. Wakati mwingine chukua kwa imani kwamba hili ni somo tulilofundishwa. Na libeba kwa imani. Na libebaje kwa imani? Manake sasa kuna watu hawa kwenye familia yangu, naona hapana, ufahamu wao hujakaa sawa. Mungu anataka kusimama. Kwa hiyo una kitu cha kuangalia wakati unafanya hayo maombi, unaona mabadiliko. Bwana Yesu sana. Mpaka unaona mabadiliko, hawa watu wamechukua hatua, wamejisimamia kwenye hilo, unasema Mungu asante. Kwa hiyo hakikisha unaomba, usio unasikia mambo unayapuuza ama unayaacha. Kwa kusema hayo, Mungu akubariki sana. Kesho tena tuko tunaendelea kama kawaida, usichoke, njoo na sisi hapa tutaendelea kuomba. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, Mungu anatupa ufunuo. Kwa hiyo tutazidi tu kuomba, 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 kwa sababu Mungu ndipo anakotaka. Nikutakie kazi njema, Mungu akubariki. Kama una jambo tutaonana baada ya hapa, lakini wengine niwatakie siku njema.